Ni majira ya asubuhi ya Machi 15, 2026, MwAnA kWeTu anakwenda kusali Dominika katika kanisa dogo la Rosmini Lushoto mjini, parokia Lushoto, jimbo Katoliki la Tanga nchini Tanzania. Huku akielekea katika misa hii iliyoanza saa 1:30 ya asubuhi ya kila Jumapili, hali ya hewa ya mji huu ulio kaskazini mashariki mwa taifa hili la Afrika Mashariki ilikuwa ni nyuzi joto 21, ujirani na mvua ni asilimia 84, unyevunyevu ni wa asilimia 30 na upepo ukivuma kilomita 3 kwa saa. Ibada hii ya misa iliyokuwa ya wanovisi karibu 22, watawa wa kike watatu, waamini wengine wawili na padri anayeongoza mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Padri Thomas Akello. Misa hii ilianza huku masomo yote matatu yalisomwa kwa ustadi mkubwa na huku wimbo wa katikati ukiwa Zaburi 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Baadaye Padri Akello alianza mahubiri ya kwanza alipiga mbiu yake ya mgambo kutoa chagizo kwa waamini wake kuwa kwa sababu hatuimbi haleluya kama tunapungukiwa vile na hatuna mbadala.
Hamna alternative, hamna alternative. Ngoja niwapatie alternative.
Kama ni hivyo sasa, leo hii mimi nawapa mbadala mnaujua wimbo huu. Padri Akello aliuimba kidogo.
Hii ngoja hii neno lake Bwana. Neno lako tena neno hilo. Hiyo ndio alternative ya Glory of the time, sawa? Mnanisikiza lakini mmenipata. So siku ya Kiswahili imba hiyo, hata kama nini karibu inaisha, kwa sababu nimeona mmeimba hii glory mpaka hakuna alternative. Sawa. That was by the way, hii ni kubili ndugu zangu. Ninachotaka kuambia kwamba leo tuna
Padri Akello alipomaliza kuimba wimbo huu ambao ni miongoni mwa nyimbo za zamani za kanisa, aliingia katika kiini cha mahubiri yake ya Dominika ya 4 ya Kwaresma na kusema kuwa wakati wa Kwaresma ni wasaa wa Mkristo kujisomea sana mafundisho ya Kristo, maana mara baada ya kubatizwa, ili tuweze kuelewa imani yetu, tunarudia ahadi za ubatizo, huku sote tumezaliwa kama vipofu, na ndiyo maana tunapojadili juu ya Kristo tunajadili juu ya mwanga.
Kwa hivyo hii tayari ni katekesi kuhusu zile shida zako ambazo unazipitia ukiwa unafikiria kwamba unateseka kwa sababu Mungu anakuchukia. Ni tofauti sasa. Tunapatana? Ni tofauti. Shida zako ambazo unazipitia sio kwa sababu Mungu hakupendi, lakini kwa sababu hizo shida zako utukufu wa Mungu idhihirishwe. Kristo alipokufa msalabani, ambao kwao walifikiria wamemuua, askari aliyemtazama alisema hakika huyu ni mwana wa Mungu, ili Mungu atukuzwe. Kwa hivyo hizo shida zako, dhambi zako, Mateso na hayo yote ambayo unapitia udhia kwa ajili ya Kristo ni kwa sababu utukufu wa Mungu iweze kuonekana. Sasa usije ukafikiria tofauti tena. Kwa hivyo mateso ina karakta ya utakaso.
Padri Akello alisema kuwa maisha ya mwanadamu yana changamoto tele, lakini shabaha ya changamoto hizo ni moja tu.
Mimi ni mwanakatekesi ndio. Nasema hapa mwanakatekesi tena.
Mateso yana sifa ya utakaso, ili Kristo adhihirishwe na huku dhambi zituongoze katika maungamo.
Pili, huyu jamaa ambaye sasa yeye
Alisema kuwa wakati mnovisi anatakiwa kuungama kila mwezi, huku sheria ya kanisa ya kila Mkristo anatakiwa kuungama angalau kwa mwaka mara moja. Sambamba na hili, MwAnA kWeTu alipotoka kanisani alisikiliza mahubiri ya Luis Cardinal Tagle ambaye ndiye kiranja wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ulimwenguni inayoshughulika na uinjilishaji wa watu. Yeye aliyasema haya:
We are on the fourth Sunday of Lent, and today's Gospel narrates the familiar story of Jesus' healing of a man born blind.
tupo katika Jumapili ya 4 ya Kwaresma na Injili ya leo inasimulia hadithi inayojulikana ya Yesu kumponya mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake.
When Jesus saw the man, the disciples asked him, "Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?"
Yesu alipomponya mtu huyu, wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu?
Jesus told them, "Neither. Yet through him God's power will be seen."
Yesu akamwambia, si yeye wala si wazazi wala wazazi wake, lakini kupitia kwake nguvu ya Mungu itaonekana.
And he made clay, smeared it on to the man's eye, and instructed him to go and wash in the pool of Siloam.
Kisha akatengenezewa tope akalipaka kwenye macho ya yule mtu na akamwambia aende akaoge katika bwawa la Siloamu.
The healing of the man sparked various reactions. His neighbors were incredulous, but got curious about Jesus.
Uponyaji wa mtu huyu ulileta miitikio mbalimbali. Majirani zake walishangaa, lakini wakaanza kuwa na hamu ya kujua kuhusu Yesu.
The Pharisees questioned the man and then And look,
Mafarisayo walimuhoji yule mtu, kisha wazazi wake, na tazama ndugu zangu, yule mtu ambaye sasa anaweza kuona lakini alidhihakiwa na Wayahudi ndiye anayewafundisha wataalamu wa sheria kuhusu Mungu.
the man who can now see but ridiculed by the Jews taught the law experts about God. We know that God does not listen to sinners, but if one is devout and does his will, he listens to him.
Tunajua kwamba Mungu hawasikilizi watenda dhambi, lakini mtu akiwa mcha Mungu na akifanya mapenzi yake, Mungu humsikiliza.
It is unheard of that anyone ever opened the eyes of a person born blind.
Haijawahi kusikika kwamba mtu yeyote aliwahi kufungua macho ya mtu aliyezaliwa kipofu.
If this man were not God, he would not be able to do anything.
Kama mtu huyu asingetoka kwa Mungu, hangeweza kufanya chochote.
How do we respond to God's in simple and insignificant?
Tunaitikiaje kazi za Mungu inayodhihirisha kupitia watu wa kawaida wanaoonekana wasio muhimu?
Do we dismiss it?
Je, tunaupuuza au tunaukaribisha?
Do we welcome
Je, tunaamini kwamba Mungu anaweza kujifunua kupitia watu na mazingira tusiyotarajia?
it? Do we believe that God can reveal himself through people and circumstances we do not
Utukufu wa Mungu ulidhihirika kweli kupitia yule aliyekuwa kipofu hapo awali, kwa maana ndani yake ilizaliwa imani isiyohitaji kuona kwa macho.
God's glory was indeed made visible through the ordinary man, for it inspired in him a faith that does not require sight.
Aliamini na hata kabla ya kumuona kwa macho mwana wa Adamu aliyemponya.
He believed even before seeing physically the Son of Man who had healed him.
Baada ya kumaliza kuyasikiliza haya mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle, ndipo MwAnA kWeTu akaamua kuyatayarisha makala haya. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Haya ndugu yangu ni machache kati ya mengi ya Dominika hii ambayo MwAnA kWeTu amejaliwa kuyakusanya tu kwa udhaifu wake, na nina hakika hata wewe Mkristo mwenzangu unayo kadhaa uliyoyasikia katika mahubiri ya Jumapili hii ya Machi 15, 2026. Makala haya ni sehemu tu ya tafakari ya Dominika hii kama alivyojaliwa kuandaa ndugu yetu MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, TUNAPOKARIBIA Pasaka tunausogelea mwanga ambaye ndiye Kristo. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.